Polisi mjini Nakuru wameanzisha uchunguzi kufuatia vifo vya wanafunzi wawili wanaodaiwa kupigwa na kujeruhiwa vichwani wakiwa shuleni kabla ya kufariki baadaye. Masuala yameibuliwa kuhusu mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Kiamaina anayesemekana kuaga dunia baada ya kuadhibiwa na mwalimu aliyemgonga kichwani kwa kosa la kutonyoa nywele. Naye mwanafunzi wa pili kufariki katika njia tatanishi ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Unity Mission ambaye ukaguzi wa maiti umebaini kwamba alifariki baada ya fuvu la kichwa chake kuvunjika baada ya kugongwa na kifaa butu.
Wazazi na wanafunzi katika shule ya msingi ya Kiamaina kaunti ya Nakuru waliandamana na kuzua rabsha kufuatia kifo cha mwanafunzi wa darasa la 8 anayedaiwa kukutana na mauti baada ya kuadhibiwa na mwalimu anayesemekana kumgonga kichwani kwa kosa la kutonyoa nywele.
Brother yangu amegongwa na mwalimu hadi juu ya nywele kichwa. Then huyo mwalimu akamwambia, akamletea panado mbili, akakunywa, kichwa ikatulia. Then kukuja home after siku moja ndivyo mtoto hata akaweza kurudi shule. Akasema ati anaumwa na kichwa. Sasa ikabidi mamangu akuje sasa mpaka shule. Kuja mpaka shule akapata headmaster. Kuuliza headmaster, nataka kuona mwalimu, nataka kuona ule mwalimu aligonga huyu kijana yangu. Headmaster akaingia kwa staff room, baada ya kuja amueleze amtoe mwalimu, alienda akakaa sijui aligonga na nani, akaongea almost 4 hours. Kukuja alikuja akapea mamangu 800. Then akamwambia aje akienda hosi asiseme mtoto ni kuongwa aligongwa, aseme alianguka.
Taarifa za awali zinaashiria kwamba mwanafunzi huyo alianza kuumwa na kichwa kabla ya kupelekwa hospitalini kupokea tiba. Alihudumiwa na kuruhusiwa kurejea nyumbani, ila baadaye alizidiwa na kukata pumzi Alhamisi.
Hakuna kitu inafishwa, kila kitu sasa inaendelea. Uchunguzi unaendelea kamili, ni vile tu hatujamalizana na formality, tujue the cause of death.
Na katika tukio jingine la mauti shuleni, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Unity Mission naye pia ameaga dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi. Dadake marehemu amearifu kwamba siku ya Jumatatu alipigiwa simu na wasimamizi wa shule wakimtaka ampelekee nduguye blanketi. Agizo analosema alilitekeleza, ila siku iliyofuatia mnamo Jumanne alishangaa kupata taarifa kutoka shuleni akiarifiwa kwamba nduguye alikuwa amezidiwa na ugonjwa kiasi cha kupoteza fahamu.
He developed some complications. He started vomiting. He complained of headache. And throughout the night, I think they said he was in that state. But somehow, before around 4 or around between 6 and between 4 and 6, he actually went into coma.
Familia ya mwenda zake imeelezea mshtuko, kwani walipompeleka mwanao hospitalini vipimo vya x-ray vilionyesha kwamba alikuwa na jeraha la fuvu la kichwa kupasuka.
Postmortem have shown us he had a fracture around 12 centimeters on the left side, what we call temporal parietal frontal region. The fracture, when they opened, I was just, we have the report also, which we can share with you, of the medical report of the pathologist. There was a huge collection of blood clot that actually that put pressure on the brain and subsequently he died.
Hata hivyo, wasimamizi wa shule wamepinga madai ya kumpiga mwanafunzi huyo.
Hii maneno yaanikwe peupe kama jua. Hatutaki ifichwe haki ya mtoto. Juu ya sisi sote ni wazazi, tunataka haki ya mtoto tupate.
OCPD wa Nakuru Kaskazini Benjamin Wamugunda amesema polisi wanayefuatilia matukio yote kwa kusudi la kukitegua kitendawili cha vifo hivyo viwili. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, naarifiwa kwamba mtoto wa pili kufariki ni wa kidato cha kwanza katika shule ya City Mission na wala si Unity Mission. Tuie radhi kwa kosa hilo. Majuma mawili yaliyopita, picha yake mkazi wa Lamu Omar Lali na mwanadada mmoja ilizua mijadala mtandaoni, wengi wakijiuliza ikiwa Lali ambaye alikuwa rafiki ya mwanawe wa mfanyabiashara mashuhuri wa Keroche sasa